Sasa mzae, mimi nitaenda huko mbele, nitakaa Nairobi West.
Ile mambo tuache ile ya zamani, tuko kwa hii mambo mpya.
Sasa sikiliza ndugu yangu, hii maneno yote hasira na nini tuache. Wanaume hupambana na mambo mengi sana, kufungwa, kupigwa, kuchukiwa, hata kuuawa. Yote ni wanaume ndo wanapambana nayo. Kusilimu ni kitu kidogo sana, lakini ni kitu kikubwa. Unatamka maneno machache, na kuanzia leo tutakuwa tunasali pamoja. Ukipata kazi yako fanya, ukipata nafasi ingia ndani, sali, soma pale, kuna madrasa inakuwa pale free. Sasa sema vile nitakwambia, fanya hivi, inua kidole namna hii, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illallah wa shahadu anna Muhammad rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Allah. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, yani Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi Muhammad ni mtume wa Allah, yaani Mwenyezi na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
sio Mungu wala mwana wa Mungu.
sio Mungu wala mwana wa Mungu.
Hiyo ndio kuwa Muislamu ndugu yangu. Wanakuita Masai, Masai. Jina gani nzuri unaweza tamani uitwe?
Chagua jina ya Kiislamu.
Angalau watu wakiingia pale watu wanakujua yule ni Muislamu mwenzetu.
Isa.
Isa, Isa ndio jina ya Yesu.
Ah, mashallah.
Takbir. Allahu. Sasa unaona?
Nakwambia Allahu Akbar.
Sasa ndugu yangu,
Sasa ona fanya. Mimi hii kofia ni ya bei kali. Shika kofia. Sitaki niseme nitakuletea kesho.
sasa ona,
Mimi siahidi kitu.
Na mimi moja nimpe tasbihi.
Asante sana.
mpe na hiyo yake kabisa.
Sitaki tena mambo. Sisi Waislamu mambo yetu ni
Unataka rangi gani? Rangi
Sasa wacha nikwambie kitu moja.
hekima.
Wacha nikwambie kitu moja.
rangi gani unataka? Chagua. Black, white.
Unaona hii mambo yote imetokea. Unaona hii mambo yote imetokea. Hasira, ukashikwa na hasira, ukachukua mawe, ukarushia ule mwingine. Mungu alikuwa ana kitu anataka kufanya. Sisi hatukuwa tunajua. Sisi tulikuwa tunaona kama hii mambo gani inaendelea hapa.
Na anaenda na anarudi.
Lakini angalia Mwenyezi Mungu. Na anaenda na anarudi. Na Mwenyezi Mungu ana mambo yake.
Mambo yake.
Kwa hivyo karibu sasa. Sasa wewe ni ndugu yetu na
Karibu sana. Na hapa vitabu ni vingi, kitabu kile ambacho ni muhimu yeye kujifunza kusali na nini, inshallah utapata kila kitu hapa.
ukishakuwa Muislamu, wewe ndugu yangu. Naweza kuhifadhi na kitu yoyote, ukiwa na shida tunasaidiana.
Wewe ni brother yetu.
Yaani sasa na tukiwa tunasumbuliwa na mtu tunakudefend. Hiyo ndio Uislamu. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi.
Umesema huna mama, huna baba, huna ndugu, huna watoto, lakini kuanzia leo na kuanzia sasa hivi hao ni brother zako na hao ni baba zako.
Hiyo maneno tumemaliza hiyo.
Barakallahu fikum. Sisi tunafanyanga hivyo.
Unasikia?
Wewe ukipata problem na umeniona hapa, niambie shaka njoo. Oh bwana, mimi leo hata sina kitu hapo na nyumbani.
Elezea huyu shida yako.
Lakini kama niko na kitu mfuko na kitu.
Sisi Waislamu ni kusaidiana.
Usiwe na wasiwasi, tuna hii ni undugu.
Tuna ugomvi, tuna nini?
Sasa kile kilichobaki, Uislamu unafundisha kusameheana.
Kama vile nataka hivyo.
Yule mliyepigana na yeye msalimiane,
Ameenda kwa msikiti.
Maneno ikuishe.
maneno ikwishe, nyinyi ni ndugu. Sawa? Haya.
Na binti yule,
Tumemaliza sasa. Sasa hiyo story imeisha.
Na hata ukitaka ule
na binti yule.
Hata angalia, hata wasichana,
binti unaozeshwa sasa.
Ule binti naye mchukue.
hata huyo. Hata wachana huyo. Hata wachana huyo.
Sikiliza kwanza.
Hata wachana huyo. Wako wengine tena wazuri zaidi.